Habari mheshimiwa mtarajiwa.
Niko salama mwami.
Hey, habari ya kazi.
Kazi iko salama baba.
Ehe.
Eh,
Lakini kesho ni tarehe 20, eh?
Nafikiria hivyo.
Nasikia kuna operation ile crackdown imepangiwa watu wa bodaboda CBD. Shida iko wapi?
Ni fununu tu ambayo sisi tunasikia, lakini hatuna uhakika kwa sababu hii serikali, wakati sisi wenyewe watu wa bodaboda wakati tulichukua, hatukutarajia tutakuwa na furugu ingine. Labda tungoje hiyo kesho tusikie wenyewe wanasema aje, kwa sababu Sakaja tunajua anaamini watu wa bodaboda, haiwezi leta shida na watu wa bodaboda. Tunasikia oh, kesho kanjo wako wanafuruga watu wa bodaboda town, na sisi ni wale watu ambao tumekaa hii town miaka yote, sasa tunashindwa tutafuruga tukienda wapi?
Na labda nikikuuliza, kulikuwa na vile mumepata notice kwamba kuna siku mtakuwa mtaharasiwa ama crackdown kwa jina?
Hatujaipata notice yeyote kuhusu bodaboda. Ile jambo ambalo najua ambayo inatembea fununu ya hii town ni mambo na sacco. Na sacco ndio ambao wanashikana na hao watu wa kanjo kufuruka bodaboda. Mimi huyu hautaniambia niingie kwa sacco na nabangi pesa yangu cooperative na Equity. Kama ni reflector mnataka niende cooperative wanipe reflector because mimi nabangi pesa kwao, lakini usinilazimishe mimi niingie kwa sacco ile yenye haitanipea matunda.
Na labda mumepata habari yoyote kuhusiana na serikali kuu kwamba inaunga mkono hii operation ama wao wanasema namna gani? Wameachia tu county government.
Hatuna uhakika yoyote kama serikali kuu iko na hii habari, lakini vile mimi najua our president William Samoei Ruto hawezi kubali bodaboda kuondoka hii town ovyo ovyo vile wanafikiria, kwa sababu hii town tukiingia hapa tulishikana na umoja, tukapea Ruto kura na umoja. Sidhani kama wanaweza tufukuza hivyo kienyeji.
Hapo kwa kura, wakati rais wetu alikuwa anatafuta kura, niliona mara mingi akitaja watu wa bodaboda, watu wa mama mboga, mkabaki slogan ikabaki watu wa bodaboda na watu wa mama mboga. Mume benefit kiaje directly kwamba serikali hii kweli mulichangia pakubwa kuwa serikalini?
Sisi kama watu wa bodaboda, nitaongea upande wa bodaboda. Muda ambayo nimekaa hapa town tangu tupitishe our president William Samoei Ruto, hatujai benefit chochote, na sisi tuchague yeye, tulikufa na jina ambayo inaitwa Hustler. Hustler ni mtu yeyote ambaye anakimbia na pikipiki, anayechota mchanga, ule anayekonga, anayepiga makaa, huyo ni hustler. Ule anayekutengeneza mjengo. Tukaona tuko wengi sana watu wa mjengo Na watu wa pikipiki.
Ndio hiyo.
Tukaamua ya kwamba tupitishe Hustler Nation, watu wa pikipiki tutafikiria tutakuwa na ofisi yetu mahali, tutakuwa tuna ripoti hapo kama watu wa pikipiki, lakini hiyo kitu haikuwa ifanyika, haikuwa ifanyika. So sielewi faida ya sisi ni nini, ama ndio maana tunataka kufurugwa.
Mwisho kabisa nitakuruhusu uadvise vijana wale wanaendesha pikipiki kwamba wafuate sheria na kadhalika.
Ya, mimi ile jambo naweza advise hao vijana wenzangu ni ya kwamba jambo lolote ambalo linatokea kwa barabara, tuko na rules, fuata rules ya barabara, tusionekane kama wale watu wenye hawajaenda shule. Sisi ni watu wenye tumeenda shule, boda boda wote. Rules ya barabara, pavement, angalia pavement wakati unaingia kwa roundabout, confirm yourself both sides, hapana kufa kiolela holela. Sisi bado tunahitaji kuishi na familia zetu.
Asante.
Thank you.